Yesu asifiwe. Angalia, angalia, angalia hapa vizuri. Kumbe ndani ya Zakaria hapa na ndani ya mchungaji Nashon kuna vitu viwili muhimu. Kikikosekana hata kimoja, uungu unakuwa hujakamilika. Bwana asifiwe. Ukikosa mfano ukabaki na sura, bado hujakamilika kuwa nani? Ukiwa na sura ukakosa mfano, au ukiwa na mfano ukakosa sura, hujakamilika. Ili ukamilike na kuyavuta mambo na kuyanyamazisha, lazima uwe navyo vitu viwili muhimu. Okay, ngoja nionyeshe kitu hapa. Angalia mstari wa 28. Ngoja nionyeshe kitu hapa. Sasa huyu mtu, aha, soma kwanza, soma 27. Soma 27.
Mstari wa 27 unasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Ehe. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
mwanamume na mwanamke
Mwanaume na mwanamke aliwaumba.
aliwaumba.
That means Zakaria ni Mungu, Winifrida ni Mungu. Hivyo umeelewa? Sio mwanaume. Sikia, hii sio nafasi ya kukutawala. Hii ni uungu. Umeelewa? Tunaposema uungu ni taasisi, ni mamlaka isiyoyumbishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nifanye. Rafiki yangu njoo. Njoo. Huyu binti hata akilala kitandani pale, mimi natakiwa nikimwangalia nimuone ni Mungu. Umeelewa? Hata akinikosea mimi bado natakiwa nimuone ni nani? Ni Mungu. Unajua shida yetu ni kwamba kuna wakati wanatukosea, si ndio? Wale tunaowapenda, alafu tunawavua nafasi ya nani? Ya Mungu. Unajua ukimweka kwenye nafasi ya Mungu, hata akikosea ni rahisi sana kusamehe. Kinachofanya tunashindwa kusamehe, sisi tunawaona watu, hatumuoni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
This concept umeielewa?
Amina.
Aha. Sasa naongea kwa kodi. Hauhitaji mwanaume, unahitaji Mungu anayeweza kusimama kwenye udhaifu wako. Umeelewa? Ukipata mwanaume hata kuwa na wajibu wa kusimama kwenye udhaifu wako, waulize wanandoa wote, kuna mahali huwa hatufiki. Umeelewa? Halafu mwenzi wako anafika anakushika mkono, anafanyaje? Anakupeleka mpaka ukishavuka. Halafu hakunyang'anyi ule utukufu kwamba tulivuka wote. Aseme nilimvusha. Anasema mimi na baba au mimi na mama tumevuka wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia, uungu uko kwa mwanaume na uko kwa mwanamke. Nikimwona Mama Monica, Nikikuona wewe nimuone Mungu, nisimuone Mama Monica. Nikimwona Zekaria nimuone nani? Mungu. Lakini nikifika kwenye kiwango cha kumuona Mungu ndani yako, hata ukikosea sitaona dosari.
Amina.
Umeona sasa wapi watu tunachemka eh? Haya, mstari wa 28. Mungu akafanyaje?
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
Na kuitiisha.
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen.
Amina.
Unaona, Mungu akawabariki, akawabariki. Akafanyaje? Akawabariki. Mungu alipowabariki akawapa kitu kinaitwa assignment. Sijui assignment ni nini? Ni nini kwa Kiswahili? Kwenye lugha ya kithiolojia. Wajibu. Nisiseme assignment kama zile za chuoni. Umeelewa? Wajibu. Mungu akaweka wajibu. Akasema hivi, wewe Nashoni, wewe ni mti. Wewe ni nini? Wewe ni mti. Wewe ni mti. Hebu mwambie jirani, wewe ni mti. Sasa kama wewe ni mti, si una mizizi eh?
Amina.
Una mizizi eh?
Amina.
Unajua mizizi yetu ni nani? Si ndio? Halafu Kristo anasema yeye ndio nini? Yeye ndio nini? Yeye ndio shina. Na sisi ni nini? Na mti umepewa sifa ya kuzaa. Eh?
Amina.
Jamani, si huko kwenu mnapanda miti eh? Tuashumu ile miti ya matunda. Hivi ukipanda mchungwa na usikupe machungwa unayotarajia, unaendelea kuwa nao?
Kata.
Ukipanda mwembe ukawa mwembe dume, unaendelea kuwa nao?
Hapana.
Nini kinatokea? Kumbe Mungu alipotuumba, alituumba kwenye picha yake. Yaani alitufananisha na mti. Akasema huu mti ninaouumba unaenda kunizalia nini? Matunda. Lakini Kristo anasema tawi lisilozaa, tawi. Unajua yeye ndo mti, lakini sisi kwake ni nini? Matawi. Sasa tawi hili ni pendo. Samani sasa usije ukaumia mwanangu. Tawi hili ni pendo, hili hapa. Umeelewa? Sasa hili tawi lina miaka 40 halizai. Ukienda kwenye uchumi analia. Ukienda kwenye afya analia. Ukienda kwenye mambo mengine analia. Kristo anasema tawi lisilozaa tunafanyaje? Tunalitoa kwenye muunganiko wetu. Umeelewa? Sasa linakuwa ni pendo, lakini sio tawi la Mungu. Ila ni nani? Ni pendo. Sikia, wote wapagani na Wakristo tumeumbwa na nani? Na Mungu. Lakini ili tuzae, ili tuongezeke, lazima tuwe tumejiattach kwenye shina lenye mizizi. Bwana asifiwe. Sijui naongea lugha ngumu sana. Inaeleweka? Sasa nguvu yetu ya kurejeshewa iko kwenye shina, iko kwenye mizizi. Uhai wa kitu unakuwa kwenye shina au kwenye mizizi?
Kwenye mizizi.
Sasa na kwenye mizizi, si ndio nimekuambia wewe huko una sura na mfano. Ukipoteza hata kimoja, maana yake kuna athari kwenye nini? Mizizi. Hivi nafundisha magumu eh? Yanaenda vizuri.
Mazuri.
Aha. Sasa angalia hili tawi. Tuashumu hili tawi sasa liko vizuri na Mungu wake. Umeelewa? Sasa hili tawi liko vizuri. Linapokuwa vizuri, nini kinatokea? Mungu anaanza kuliambia hili tawi, mwanangu, kwani unawaza nini ukifungua tu biashara pale mlango mmoja? Weka tu biashara. Halafu Mungu hakuambii biashara kubwa, anaanza kukuambia biashara unayoidharau. Umeelewa? Akwambia weka haka ka biashara. Unasikia kule ndani, weka ka biashara. Mwambie jirani, huwa unasikia? Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Unaisikia ndani na kusumbua kwamba nifungue biashara, nifanye kitu fulani, nijaribu kitu fulani. Umeelewa? Lakini ukipima status ni nini kwa Kiswahili? Hadhi yako. Ukipima hadhi yako, unaona ni kama kile unachoambiwa na Mungu hakifanani na hadhi ulionayo. Come on, juzi nimekutana na mtu ametoka Uingereza, huwa anatufuatilia. Kuna somo la ndoto tulifundisha, huwa anatufuatilia. Ngoja nikuonyeshe kitu utashangaa. Huyu mtu akiwa Uingereza alipata access ya kutufuatilia. Alipotufuatilia alikuta somo la Dr. Vincent nasema hivi, ufanye urafiki na Roho Mtakatifu. Mnakumbuka ni la zamani, umeelewa? Sasa akagonga subscribe pale.
Akawa anatufuatilia. Kuna siku nikawa naongelea ndoto hapa, nafasiri na baadhi ya ndoto, akachukua ile namba ya kule kwenye ile namba inapita, akaingiza, akakuta iko WhatsApp, akaanza kunitumia message, akaniambia, mchungaji, nina biashara nimeingiza milioni 100. Milioni mia ngapi? Nimeipeleka Kariakoo, lakini nilifanikiwa tu kuingia siku napeleka mzigo. Baada ya hapo nothing goes. Eti mchungaji, hapo shida ni nini? Aha. Nikaambia sasa hapo kwa mara moja hatuwezi kujua nini shida, tuendelee tu na story, tutafika mahali nitajua shida. Naelewa? Kumbe wakati ule ameanza wazo la kutaka kufanya biashara, Roho Mtakatifu akamchukua katika mwili, akamrudisha mpaka kijijini kwao, akamwonyesha yuko darasa la pili. Yuko darasa la ngapi? Akawa akiwaangalia wale wanafunzi wenzake, anakumbuka hawa ni wanafunzi nilisoma nao darasa la ngapi? Amehangaika na ile ndoto, ikajirudia mara mara, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Mungu akaachana na hiyo ndoto ya shule, akaileta ndoto kwa namna nyingine, kwamba wanaenda mahali, anamwona Mungu ni kama anamwelekeza. Yaani unajua hadi la Mungu anamwambia usifanye hivi, anamwonyesha unauza biashara ya nguo, halafu nguo zimegoma kutoka. Yaani akampa ile picha ya namna duka litafunguliwa. Bwana asifiwe. Ngoma ikanasa. Kaleta mzigo wa milioni 100 Kariakoo. Kalipa kodi ya Kariakoo kila mwezi ni milioni hiyo, mara mwaka milioni 12, jumlisha milioni 100, 110 na ngapi? Halafu vitu vimefungiwa ndani. Unasemaje? Sasa unakuta hapa kuna mtu yupo vitu haviendi, halafu unaanza jiattach. Ndoto ya pili, Mungu akaanza kumuonyesha namna anataka kuyaboresha mahusiano yake na nani? Na Mungu. Nikamfafanulia. Unajua nilikuwa naongea na mtu yuko Uingereza. Unajua analia kihisia, yani hadi wewe unasikia kabisa maumivu eh? Analia hadi anasema, oh my Lord, oh my God, oh I have wasted my time. Bwana asifiwe. Sikia, Mungu hakupi wazo likubwa linalokuzidi. Mungu anaanza kukupa dogo ili akufundishe unapokuwa ukue ukiwa na nidhamu ya kiungu. Shida yetu ni kwamba Mungu akikupa kale kadogo unasema, ah, we Mungu bana, sasa mimi si wa mamilioni Mungu. Hapana. Hapana. Sasa hili tawi lililojiconnect hapa, Mungu analipa idea. Umeelewa? Hii idea inafanya nini? Mungu anasema kuna hazina, sema hazina. Hazina ziko gizani. Ziko wapi? Gizani. Hizi hazina za gizani huwa mtu hazioni kama hajajiunganisha kwenye mizizi ambayo ni nani? Mungu. Ukishajiunganisha tu, Mungu anaanza kukufungulia macho yaone vile ulikuwa huwezi kufanyaje kuona. Halafu ukivifanya unashangaa vinakuletea faida. Halafu Mungu anakupeleka kwenye wazo kubwa. Hawezi kuanza na kampuni kama hujawahi kuanza na vitu vya kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu umepata hapo? Kuna kitu umepata? Sijakuacha? Haya. Ngoja, ngoja, ngoja nigonge tena. Bro, nagonga tena, sawa? Tuangalie huyu mtu ambaye yeye ni tawi, sawa? Lakini hili